Warahmatullahi wabarakatuh. Wendani wote karibuni katika chaneli ya kwetu Mwalimu Al Habiby kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zangu, awali ya maneno ya kutanguliza na yaliyokuwa bora zaidi kwa wakati huu, tuishi kwa kumtegemea Mungu, hilo la mwanzo. Kadhalika tukiishi kwa kumtegemea Mungu na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu, hatutokuwa na shaka ndogo ndogo hizi ambazo mioyo yetu naona kabisa imegubikwa na hofu, imegubikwa na shaka ndogo ndogo. Miongoni mwa shaka hizo, pana mtu leo miongoni mwa watu Allah akamfadhilisha, kampatia ufalme mkubwa, kampatia makalama, lakini hofu yake anawaza vipi nitakosa hela ya kula, yani wahi au anawaza labda siku moja nitakosa pesa ya kodi, nitadhalilika, au anawaza anaogopa kulala, wachawi watanikaba. Wewe kama mtu mwenye ufalme, hizi ni katika ni aibu kwako kuwa unawaza vitu vidogo kama hivi. Lazima wewe kama mtu mwenye rohani ujitupe kwa Mungu, ukweli wa kujitupa. Elewa kabisa mimi kupata kwangu, kukosa kwangu, anamiliki Mungu. Hivyo nikikosa, wallahi Mungu alikadiria mimi nimekosa. Awe kaniloga fulani, mchawi kaniroga, mshirikina. Kuweni na mfumo mmoja. Katika huu mfumo, kaa sema kila mtihani ambao nimewahi kupitia au nitakuja kupitia mbele ni mtihani wa njaa, mtihani wa maradhi, iwe kukabwa na wachawi ambao mwasema mwawaza, iwe kukosa kodi, kukosa chakula. Sema wallahi ile kwangu si adhabu, bali lile ni darasa napitishwa, lile ni darasa napitishwa. Sema yote, usilaumu kwamba laiti ningalijua, mbona mikosi mimi iko ikizidi. Ifike mahala sema kwamba achika haya yote mimi nimepitia, lengo na makusudio ni kama darasa nimepitishwa. Alafu saa nyingine wewe kama mtu mwenye rohani, mtu mwenye mwalimu, wewe inabidi uwe ni kioo. Hasa wewe unakaa unamtafuta kioo, wewe inabidi watu wanajitazama kupitia wewe, watu kuangalia wewe ulivyopita, wajipate, wajione kwamba mfano mzuri ni yule. Wakiangalia njia yako waseme wallahi mfano ametuachia, mfano ametuachia. Wakiangalia barabara yao waseme ule ni mfano wa kuigwa, ile ni njia ya kufuatwa. Lakini wewe lawama lawama, ukienda kwa wadogo unalalamika, kwa watu wazima na kwa lala. Hapana, itakiwe hivyo. Na mimi niseme pia kingine, si kila mtihani ambao wewe unapitia basi upo kwa ajili ya kukuadhibu, labda kuna makosa umefanya. Mtihani mwingine unapitia ili usijue fursa. Pengine kupitia huo mtihani wewe waumwa, waenda hospitali, utajigundua watu wanavyoishi, utaona watu wanavyoishi, labda wanakosa gharama za matibabu, na pengine wewe ushavuka huko, mtu anakosa 2000 ya matibabu, lakini wewe kufika kwako pale hospitali ukamlipia. Tunasema na baada ya kumlipia ukataka kujua anakaa wapi, pengine umpatie mtaji. Kwa yule mtu ni neema, yani falme yake imefanya kazi kupitia njia yako. Yani yale mambo yake kiaomba, nipate mtaji kila siku, natamani siku moja nipate chakula cha mwezi mzima nyumbani kwangu. Lakini wewe umeumwa kichwa, umeenda hospitali kutibiwa, lakini baada ya kulifanya lile tu wewe umepona, hata dawa pengine usimalize. Mara ngapi sie tutoka waenda waumwa sehemu, waumwa waenda hospitali, unafika pale unakuta kuna shida kubwa hospitali, ukiitatua tu ile shida umepona. Unajua mimi ni kioo, nipo kuhuisha, kusaidia watu, kunyanyua watu waende juu. Wewe waweza umwa wewe, wallahi billah, ukasema nimuone mtu fulani, ukaenda kumuona huyu mtu ukasema mbona huyu mtu kama. Msikilizeni issue moja ya mimi, mtu mmoja napenda nijitolee mfano. Mimi miaka nyuma aisha kuwa ana shida, akaniomba kunitembelea kutoka nje ya nchi. Akaja akasema, haya si maisha yako wewe, mbona haya unazungumza hivi ulivyo, unaishi maisha, ngoja nikusupport. Haya, asingeumwa ange wewe usingeumwa, ungeenda kumsaidia mtu pale hospitali. Kwa hiyo hemu aminia kwamba Mungu yuko na njia zake katika utekelezaji wa mambo. Mungu anatoa, lakini anatoaje? Mungu analisha, analishaje?
Mbona uamki tu tumbo limejaa? Kuna asbabu lazima ipatikane. Wewe waweza wewe chelewa wewe gari. Wachelewa gari kumbe wataka pata ajali. Wewe utalaumu, nimechelewa gari nauli yangu imeenda, nimechelewa gari nauli yangu imeenda. Yahe, kila ambalo laenda wewe sema kwangu mimi ni somo. Sema kwangu mimi ni darasa. Usitake mambo yaende nyoke nyoke tu nyoke nyoke kwa akili zako wewe. Hiyo ni kwa ajili ya akili yako wewe kama wewe ya. Kwa hiyo mimi hata miongoni mwa nasaha zangu ni kumwamini Allah, kumwamini Mungu, lakini pia kuamini yale matendo yake ambayo yanatokea. Kila ambacho chatokea kina asbabu. Kina asbabu. Kuna mwingine inawezekana wewe akafa mama yako leo baba yako ukalia sana. Kumbe kifo cha baba yako ni sababu ya mtu kukuonea huruma akakusomesha university, tena huko international nje za mataifani huko Ulaya, Arabuni huko ukaenda kusoma. Otherwise asinge kufa mama yako, asinge kufa, asinge kuja hata msibani. Umeona hicho? Kwa hiyo mimi katika kukua kwangu kiroho, unapokuja mtihani huwa ndo nazidisha alhamdulillah zinakuwa nyingi, kiamu laili zinakuwa nyingi, si kwa ajili ya kuogopa mtihani. Wallahi billahi mimi siombi dua kisa naogopa njaa. Yaani siombi dua au sisimame usiku, sizidishi toa ya kumtui Mungu, kiamu laili na adhkar kumswalia mtume, eti kwa sababu nataka niongezewe kalama, eti kwa sababu nataka niondoshewe maradhi au niondoshewe njaa. Napupia yale kushukuru zaidi, sababu nafahamu kwenye kila mtihani kuna neema, na sisi hatufahamu. Sisi sote hatujui kwenye kila mtihani pana jambo lake pale linataka kutokea. Tena Mungu anasema nyinyi mwaweza kichukia kitu, kumbe kina kheri ndani yake, na mwaweza kipenda kitu, kumbe kina shari. Watu wengi wanapenda kurundika mimali, wanapenda kuona mambo yananyooka. La, tena ukiona unarundukiwa sana wewe, kila kitu upate mitihani, inabidi uzinduke. Pengine ukawa unakosea, kwako ni kama mtihani. Kwa hiyo yanapokuja majanga, matatizo, mitihani, misomiso kwako wewe, inabidi uzidi kumshukuru Mungu, uzidi upupie kheri na useme alhamdulillah, kwa sababu tena wewe hujui kitatokea nini. Ufahamu wangapi baada ya kuachika kwenye ndoa zao ambazo waliwapenda wame zao, waliwapenda wake zao, wametajirika baada ya kuachika, au wamekwenda kuolewa na watu waliokuwa matajiri zaidi, au wamejifunza zaidi. Wangapi katika hao? Akthar, ni wengi katika watu. Tujifunze haya ndugu zanguni. Minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillah rabbil alamin.